Asante kwa kuangalia Channel 10, kilicho bora kabisa. Na mtazamaji wa Channel 10, hii ni ngwe ya pili na ya mwisho ya Asubuhi Njema, ambapo tunapata fursa ya kujionea habari zilizopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Nikianza na gazeti la Zanzibar Leo, inasema Dr. Shein kuijenga Zanzibar mpya, azindua baraza la wawakilishi kufanya mageuzi ya uchumi, aweka mikakati kuimarisha kilimo, viwanda, utalii, katiba kufuata na maadili dira ya serikali yake, kuanzisha wizara ya utumishi, huduma za jamii kuwa bora zaidi, vita vya rushwa kuundiwa sheria. Na gazeti la Majira linasema Makinda kupambana na Marando uspika, Bundi anyemelea upinzani bungeni, waunda kambi mbili tofauti, moja kuongozwa na Mbowe, nyingine Hamad Rashid. Na gazeti la Mtanzania penye nia pana njia inasema sita aitosa CCM ni katika kupiga kura za kumpata mgombea uspika. Kundi lake lajipanga kumuunga mkono Marando. Ndoto za waziri mkuu yaendelea kumtesa. Makinda apeta azoa kura 211, Kamba 15, Abdallah 14. Na gazeti la Tanzania Daima lenyewe linasema mbio za uspika, vita Makinda na Marando, kila mmoja atamba kuibuka mshindi, sita atoweka viwanja vya bunge. Habari nyingine inasema Mbowe awa kiongozi wa upinzani bungeni, Zitto Kabwe achaguliwa naibu wake, Kafu wasusia kambi ya upinzani. Jambo Leo lenyewe linasema malaria ya mke wa Cole yapunguza utalii Tanzania, ni baada ya kuitangazia dunia nusura apoteze maisha. Pinda asikitishwa ahaha kusafisha hali ya hewa UN. Kikohozi kilimzuia Abramovich kufika kileleni Kilimanjaro. Essien wa Chelsea asingekuwepo bila tiba ya malaria. Rais Kikwete ataka Tanzania itononoke kufikia 2015. Habari Leo yenyewe inasema michuano ya uspika ni Makinda au Marando azoa kura 215 dhidi ya 15 za Kamba na 14 za Abdallah. CCM yapewa nafasi kubwa kutokana na wingi wa wabunge. Spika kupatikana leo, bunge kuanza rasmi mkutano wake. Habari nyingine inasema Mbowe kiongozi wa upinzani bungeni. Na Nipashe Mwanga wa Jamii inasema ni Makinda dhidi ya Marando, ukitokea uasi CCM maajabu kutokea. Ndugai aamua kusaka unaibu spika, wengi wamlilia sita. Mbowe kiongozi wa upinzani bungeni. Mwananchi yenyewe inasema Chenge amponza Hosea, wasomi wanasiasa wataka TAKUKURU ifutwe. Makinda kuchuana na Marando kwenye uspika, vyama vya upinzani vyatofautiana bungeni. Na The Citizen yenyewe inakwambia kwamba wabunge ndio watategua kitendawili cha nani kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. The Guardian yenyewe inakwambia Anna Makinda katika mbio za kuwania kiti cha uspika katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku Daily News lenyewe likisema kuwa Anna Makinda naye pia kuwania uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtazamaji, baada ya kuangazia upande huo wa magazeti yaliyotufikia asubuhi hii, tunarudi katika upande wa pili wa magazeti haya ambapo tunaangazia habari kurasa za michezo na burudani katika magazeti haya. Gazeti la Champion linakwambia kamati ya iruka adhabu ya Kaseja, TFF kumpiga pingu Ulimboka. Mwalami asema Brazil imeiondoa Stars, TFF zaweka kitako Yanga na Simba Sports Club. Bingwa yenyewe inakwambia wachezaji Yanga SC watoa siri, Barca ya imempeleka Ozil Madrid, Fabregas aomba radhi kuhusu rafu yake. Simba sasa waivaa TFF. The Citizen yenyewe inakwambia kwamba hivi karibuni visiwani Zanzibar kuwa wanachama rasmi wa FIFA. Mwananchi yenyewe ikikwambia kwamba Babi ataka wachezaji wote kujituma challenge, mkataba wa Papi kwa walemea Yanga. Nipashe inakwambia Kenneth Asamoah ni si riziki Yanga, kocha Azam FC kujulikana kesho. Nigeria, Equatorial Guinea izo Ujerumani ni katika fainali za michuano ya mataifa ya Afrika kwa timu za wanawake. Habari Leo ukurasa wake wa michezo unakwambia wachezaji wa Yanga wampongeza Manji, michuano ya wanawake Nigeria, Equatorial Guinea kucheza fainali. Jambo Leo ukurasa wake wa michezo unakwambia Mwaikimba amnasa Poulsen lakini bado ni kitendawili. Nyamlani mwenyekiti kamati ya challenge, Rage hang'atuki Simba hadi aukwae uwaziri.
Tanzania Daima ukurasa wake wa michezo unasema Guinea Nigeria fainali wanawake ni katika michuano ya mataifa ya Afrika. Jangwani kumkosa Kenneth Asamoah, huyo ni mshambuliaji kutoka huko Ghana. Wachezaji Yanga wampasha Manji. Yanga waanza hesabu ni katika gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa michezo. Na katika habari nyingine gazeti hilo la Mtanzania inasema mcheza tenis wa Marekani kupanda mlima Kilimanjaro. Huyo ni mcheza tenis maarufu wa Marekani Martina Navratilova anatarajia kuja nchini hivi karibuni. Majira ukurasa wake wa michezo inasema wachezaji Yanga FC wampa dole Manji, Kili Stars yashindwa kupiga kambi. Na gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wake wa michezo unasema Dr. Shein awaahidi wasanii studio ya kisasa. Martin aja kupanda mlima Kilimanjaro, atachangisha fedha kusaidia miradi ya jamii Afrika. Kesi ya Gaza yapigwa kalenda. Na gazeti la Daily News ukurasa wake wa michezo unasema Simba, wachezaji watatu wa Simba waitwa katika kikosi chao cha Cranes huko Uganda. Huyo ni Emmanuel Okwi, Patrick Ochan na Joseph Owino. Mtazamaji wa Channel 10, kufikia hapo ndio tamati ya kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Jina langu ni Salama Hamad, kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki na kutakia Ijumaa njema sana. Asante kwa kuangalia Channel 10, kilicho bora kabisa.